Na miongoni mwa makosa ndani ya ibada ya sala ambayo katika zama zetu tunayafanya kwa wingi makosa hayo, al-isra'u fil khuta inda dhihabi ila almasjidi, ni pale mu'min, ni pale Muislamu anapotembea kwa haraka, lengo lake ni kuwahi katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake ni kuwahi msikitini, wa khususan inda samai ruku'i limami, na hasa hasa pale anaposikia ile takbira ya imamu pale amekwenda kurukuu. Wengi wanatoka sehemu ya kutawadhia, wanaposikia ile takbiratul ihrami ya imamu kurukuu, basi anafanya haraka, lengo lake ili amuwai imamu akiwa yupo kwenye kurukuu. Haya ni makosa makubwa ambayo tunayafanya ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mambo ambayo tumekwenda kuyazua ni mambo ambayo hayakufanywa na Mtume wala masahaba ridwanullahi alaihim hawakuyafanya mambo hayo. Mambo gani? Ni pale mtu anapofika kwenye mlango wa msikiti na imamu ikiwa amerukuu, anaisoma hii aya, inna Allaha ma'as sabirin. Anamwambia imamu, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Maana yake imamu ni subiri, usiseme samia Allahu liman hamida. Ukisema samia Allahu liman hamida, maana yake wewe imamu hauko pamoja na wanaosubiri. Kwa hiyo anamwambia imamu, inna Allaha ma'as sabirin. Tayari hili jambo tumelizua na ni makosa kuanzisha kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kukifanya wala masahaba zake ridwanullahi alaihim hawajawahi kulifanya jambo kama hilo. Lakini mbaya zaidi itakuwa tumemsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume ametoa onyo kali na tahadhari kubwa kwa yule ambaye atazua jambo katika dini ambalo Mtume hakulifanya wala masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanisingizia mimi Muhammad, yoyote ambaye atanizulia mimi Muhammad kwa kukusudia tu, ajiandae, mashukio yake ni moto wa Jahannam. Sasa leo unapoingia pale mlangoni ukamwambia imamu inna Allaha ma'as sabirin, tayari umezua katika dini, lakini pili umemsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili ni jambo ambalo tunalifanya kwa wingi. Nenda katafute hadithi ya mazbala kwenye dustbin, hakuna hadithi ambayo hata dhaif au maudhu inayokufundisha wewe na mimi tukimpata imamu amerukuu tumwambie inna Allaha ma'as sabirin. Hakuna hadithi hiyo. Lakini wengine pia wanakuja na mtindo tofauti. Mtindo wenyewe akifika pale mlangoni anajikohoza, anakohoa. Yani imamu ujue ya kwamba mimi nataka kuiwahi hiyo rakaa, min aina hadha, haya yanatokea wapi? Kwa sababu gani? Jambo hili unapolifanya na ukiisoma ile aya inna Allaha ma'as sabirin, unawachanganya wale ambao wako kwenye kurukuu. Kwa hiyo masala haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza. Kwa hiyo katika kosa ambalo tunalolifanya ni lile la kukimbilia ibada ya sala. Jambo kama hili msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam kalizungumzia vipi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha uqimati salatu, pindi inapokimiwa sala, Pindi inaposimamishwa swala, fala taatuha tasauna, musiiendee hiyo swala ikiwa mko haraka ama mnaikimbilia hiyo sala. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munapoiendea swala hamutakiwi kuikimbilia ile swala kwa lengo la kwenda kuwahi. Mtume amelikataza hilo jambo. Wa atuha tamshuna, iendeeni ile swala ikiwa mnatembea kwa kawaida tu. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, alaikumus sakinatu, muwe na utulivu wakati mnaiendea ile swala. Masala ya kukimbia na kwenda haraka haya siyo mazuri. Kwa sababu gani? Wakati umekuja spidi, umuwai imamu akiwa yupo kwenye kurukuu, umetumia nguvu na pumzi. Wakati ule ikiwa umerukuu, hebu jiangalie ile dhikiri unaisoma vipi ikiwa umerukuu? Hauna utulivu, hauna amani. Sasa hili halitakiwi, watakiwa uende mwendo wa kawaida ukiwa na utulivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, fama adaraktum fasallu, kile ambacho mtakipata swalini. Kile ambacho Allah atakujalia utakipata, hicho ndo unatakiwa ukiswali. Wama fatakum faatimu, na kile ambacho kimewapiteni kikamilisheni. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini masala haya yamejaa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mmoja nimeshuhudia mtu anatoka sehemu ya kutawadhia, Sheikh, lengo lake anaamua kwenda mbio na haraka, ende akaiwahi rukuu. Anajua akipata ile rukuu ndo amepata ile rakaa. Wallahi ametoka mbio sehemu ya kutawadhia, amekwenda kuteleza, yule bwana kaanguka vibaya, karibia kuvunjika mkono. Yote ni ya nini haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatufundisha hivyo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 908, Muslim kaipokea kwa nambari 602. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 369.